Nikijidai najua utanigeza, naluka Masai misamba miguu ya pweza. Nimeshaini, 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 nimeshaini.
Yo, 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 this is E News kubwa kuliko, tuko na the beautiful lady Sholei Kipepeo. Kipepeo.
Yep, Sholei Kipepeo.
Sholei, kwa nini una hii kope moja? Hebu mzoom cameraman, hebu mzoom kwanza hii moja, afu hebu tukuone vizuri. Hii mbona iko moja hii hamna?
Bwana niache.
Nini?
Nilikuwa jana nimechoka sana, nilichoka sana.
Angalia kamera basi watu wakuone.
Kwa hiyo saa kurudi jicho likawa linaniuma, kwa hiyo nikawa navuta navuta navuta, yeah. Yeah, mwisho wa siku ndio ikawa hivi. Alafu mimi mwenyewe I don't care. Nikaja na kule interview sijali.
Jamani, unatukumbusha kimashalavu. Wewe. Mimi nikajua umepigwa.
Hapana. Jana usiku nilichoka, alafu nikarudi kope zikawa zinanichanganya, kwa hiyo nikawa tu nazitoa nazitoa nazitoa, yeah.
Okay, vipi maisha ya muziki sasa kwa upande wako, kwa sababu ulikuwa ni dancer, sasa hivi tena umehamia kwenye muziki miguu yote miwili. Hii inakuwaje kuwaje? How come?
Naona kwangu imekuja na, yani kwangu imekuja furaha, imekuja na bahati in short. Yani mimi kwangu usanii wangu umekuja na bahati. Naona support nyingi kwa waandishi wa habari, naona support nyingi kwa dancers. Kwa hiyo kwangu mimi, yani kwa kweli imekuja vizuri sana. Yeah.
Nasikiaga Sholei ndo dansa pekee mwenye bifu na madansa wote Tanzania.
Kweli?
Aye.
Ah, mimi sijajua.
Kwa nini?
Sijawahi jua, lakini mimi napendwa na kila dancer, napendwa na kila mtu, yeah, kwa sababu niko very charming, niko na upendo sana, niko happy as you see me, muda wote nakuwa na fly. Yeah, labda
Na niliyosikia ni kwamba sababu ya kuchukiwa ni kwamba ulikuwa unatoka na mwanaume ambaye alikuwa anatoka na dansa mmoja. Tena kama so set sikosei, Set Phoebe sijui nani, I'm sorry kama nitakuwa nimekosea. Ndio nilikuwa nasisikia sikia.
samahani kwa hilo. Kwa noji mimi kama mimi. Masuala mengine watu ambao siwaelewi, kuna interview yangu sitaki. Na sijawahi kushare na, yani kama ikitokea nikitembea na msanii, dancer wote hawezi kushare na mimi Sholei. Yani hawezi.
Hata Set Phoebe kweli na Angel Nyigu.
Yani masuala ya sipendi. Nijibu mimi kama niulize maswala mimi kama mimi.
Sasa lazima kwa sababu wote mko kwenye tasnia ya udensa.
Hapana, mbona madansa yako wengi sana? Yeah, wako wengi sana madansa. Alafu tena eti mimi na Angel. Umesemaje?
Angel Nyigu.
Kwa fanyaje?
Mbona kama unamkataa kabisa Angel Nyigu?
Ah, siwezi kumkataa, ni rafiki yangu, ni mtu poa pia. Ni wana ambao tuko nao tunasalimiana hivyo, kwa hiyo siwezi kumkataa yeye. Sikujua yani swali lako limekuja aje? Sijui.
Ngoja basi nibadilishe. Kwa mwanaume ambaye sasa hivi au tumchukue cameraman wangu hapo Peter, sema okay, mimi nataka nimchukue bebe awe ndo mke wangu. Kitu gani ambacho anatakiwa kukijua ambacho wewe hutoweza kukifanya wakati mpo kwenye ndoa?
Yaani kwamba amchukue Sholei alafu
Amuoe.
amuoe. Atakula sana hotelini. Atakula sana hotelini sababu mimi sipendi kupika, sipendi. Kwa hiyo jipange kabisa kwamba every day ni hotelini, mwanzo mwisho, yani ni hoteli. Sipendi kupika, sipendi kufua. Jamani, hey, kwa mtu atakuja kunioa ajue sasa Sholei hapendi kupika, hapendi kufua. Ya, hadi usiona makope hata. Yaani napenda la la tu, yani mimi mtu atakayenioa ajipange. Ni raha, yaani
So basi wewe unatakiwa upate mwanaume mwenye pesa zake, kwa sababu hivyo mtu kama cameraman wangu hapa nyuma hawezi kila siku akawa anatoa pesa.
By the way, mimi napenda la for real. Kila kitu nitafanya mimi na yani ukitaka love ndo hapa kwa Sholei Mtanga, Tanga girl. Ukitaka nini, lakini masuala ya kupikiwa, kufua manguo yale, tena nikifua wallahi sikudanganya. Siku njoo kwangu nikamwambia bibi nafua nguo 5. Nachubuka huko mikononi damu kabisa.